Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Hali ya mambo inaonekana kuiendea vibaya serikali ya Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kufuatia kujiuzulu kwa mkuu wa ujasusi wa jeshi la Israeli Aharon Haliva, huku akitoa mwito kutaka kuundwa kwa kamati ya uchunguzi katika kile ambacho kitakuwa ni hatua ya kwanza kuelekea uwajibikaji kwa kushindwa kudhibiti tukio la shambulio lililofanywa na kundi la Hamas mnamo Oktoba 7 mwaka jana. Mkuu huyo wa kijasusi wa kijeshi amekuwa ofisa wa kwanza mkuu wa Israeli kujiuzulu kutokana na kushindwa kuzuia shambulio la Oktoba 7 lililofanywa na brigedi za Qassam na makundi mengine yenye silaha ya Palestina kusini mwa Israeli, hatua inayotarajiwa kuongeza shinikizo kwa viongozi wengine wakuu kuiga mfano huo. Kurugenzi ya ujasusi chini ya amri yangu haikutimiza jukumu tulilokabidhiwa, Haliva aliandika katika barua iliyotumwa kwa mkuu wa jeshi la Israeli na kuchapishwa Jumatatu, huku barua hiyo ikieleza kuwa ninabeba siku hiyo yenye kiza tangu mwanzo hadi sasa, imeeleza barua hiyo, mwisho wa kunukuu. Aharon Haliva mwenye umri wa miaka 57, mkongwe wa jeshi la Israeli kwa muda wa miaka 38, alisema ataondoka kwenye wadhifa wake mara tu mtu mwingine atakapopatikana. Kujiuzuru kwa mkuu wa kijasusi wa jeshi la Israeli Aharon Haliva kuna maana gani? Ni swali ambalo namuuliza hivi sasa Eric Kitunzi, mchambuzi wa masuala ya siasa za Mashariki ya Kati, akiwa huko mkoani Kagera.
Asante sana ndugu Deukaji Makomba. Kujiuzuru kwa ndugu Aharon Haliva kama mkuu wa intelijensia kutoka nchi ya Israel kuna maana gani? Kuna maana kubwa kwa sababu kumekuja kwa mshtuko mkubwa katikati ya vita, katikati ya kipindi ambacho Israeli sasa haipigani tena na Hamas peke yake. Ni kipindi ambacho Israeli sasa imeingia katika vita na Hezbollah na ipo hatihati ya kuingia vita vikubwa na mahasimu wao wa muda mrefu wa Iran. Irani ambao ni maadui na mahasimu wakubwa wa washirika wakubwa wa Israeli kwa maana ya Marekani. Kujiuzuru kwake ni kidonda ambacho Haliva ametembea nacho muda mrefu. Haliva amefika wakati sasa amekuwa na kovu la toka mashambulizi ya Oktoba 7 ambayo yalifanya zaidi ya watu 1,200 kupoteza maisha na zaidi ya watu 240 kuchukuliwa mateka. Itakumbukwa kwamba ni nusu ya watu hao karibia 140 ndio waliweza kurejeshwa mateka, na karibia Waisraeli 100 bado hawajarejeshwa.
Na sasa Aharon Haliva anajiuzulu nafasi yake hiyo, lakini akitaka kuundwe tume ya uchunguzi kuhusiana na shambulio hilo. Unadhani kuna watu wengine wanapaswa kuwajibika kutokana na shambulio la kundi la Hamas mnamo Oktoba 7 mwaka jana, Katunzi?
Yes, lazima kuwepo na watu wa kuwajibika, lakini mtu wa kwanza ni Haliva kwa sababu yeye ndio ni mkuu wa intelijensia, ndiye mtu aliyekuwa na taarifa, ndiye mtu aliyekuwa anaangalia anga lote la Israeli, ndiye mtu ambaye alikuwa na access au alikuwa na upenyo wa kupata taarifa yoyote ya kiintelijensia kuhusu kuvamiwa kwa Israel kutokana na umuhimu, kutokana na teknolojia ya vyombo na taarifa ambazo wanazo za kiintelijensia, kwa sababu wao ni washirika wa taifa kubwa kabisa lenye nguvu duniani kama Marekani. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba yeye alikuwa mtu wa kwanza, lakini sasa ameamua kujiuzuru kipindi hiki kwa sababu ameona ni sasa ni wazi imepita miezi karibia 6 kama sio 5 na zaidi, ambapo watu 240 mateka hawarudishwa. Achana na wale 1,100 ambao wamefariki kwenye shambulio la Oktoba 7. Sasa anaona na nchi yake bado inataka kutanua wigo wa vita, kwenda kwenye vita na Iran na kwenda kwenye vita na Hezbollah kutoka Jordan. Na hiki ni kitu ambacho kitaongeza mtafaruku mkubwa sana. Anaona bora ateuliwe mtu mwingine abebe dhamana ya mgogoro huu mpya unaojengwa sasa. Yeye mgogoro wake Anaona bora uishie hapa, pamoja na kwamba hajamalizana nao vizuri, lakini anaona ni bora kabisa aishie hapa, ajiuzuru ili mtu mwingine abebe lawama za kuhusika kwenye huu mgogoro mpya unaojengwa. Lakini chini ya kapeti anahusika pia, pamoja na kuibuka kwa huu mgogoro mpya wa Iran kuishambulia Israel, pamoja na waasi wa Hezbollah nao kutoka Jordan nao kutaka kuishambulia Israel.
Na hali ya mambo namna ilivyo huko Gaza hivi sasa na nguvu kubwa inayotumiwa na waziri mkuu wa Israeli Netanyahu, anajiweka katika mazingira gani katika siasa za Israeli hivi sasa?
Benjamin Netanyahu ni kati ya binadamu wachache wenye uwezo mkubwa wa fikra au wa akili, intelligence IQ. Lakini hilo halimbebi katika vita ya sasa dhidi ya Hamas, dhidi ya Iran au dhidi ya Hezbollah kama itatokea. Benjamin Netanyahu amekuwa akiandamwa na Waisraeli wenyewe. Wamechoka Waisraeli, wanaona kila kinachoendelea duniani, wanaona kwamba taifa lao haliungwi mkono na kinachoendelea. Zaidi ya Wapalestina 34,000 wamepoteza maisha kwa sababu ya vita hivyo. Hata kama ni kisasi, bado hakijaweza kurejesha mateka 100 wa Waisraeli waliotekwa. Wanaona ni kama mtu ambaye ameishiwa fikra. Kwa hiyo ni bora pengine akakaa pembeni, wakatafuta suluhisho, wakajaribu suluhisho la amani au diplomasia, pengine ingeweza kuwarejesha wale mateka na kupunguza athari kwa binadamu wenzake. Pamoja na kwamba wako vitani, lakini Waisraeli kwa vyovyote vile wanaona kwamba chuki dhidi ya taifa lao katika mataifa mengine nje na ya kwao inawafanya wasiwe na amani kutembelea mataifa mengine siku za mbeleni. Na hili ndilo swala ambalo linaweka mustakabali wa Benjamin Netanyahu hatiani na hatarini katika ngazi ya kisiasa, pamoja na kwamba kimsingi ni mtu anayeonekana hajali chochote.
Na kumekuwepo na miito mingi ikitolewa kwa Israeli kutoka kwa mataifa mbalimbali yakiwemo washirika wenzake wa Magharibi kuacha kuwashambulia wa Palestina, lakini Israeli kana kwamba haisikii. Unadhani kiburi hiki kinatoka wapi sasa, Katunzi?
Kutokusikia kwa Israeli ni kwa sababu hasikii Israeli mwenyewe, anayesikia ni Marekani, ni mshirika wake wa muda mrefu ambaye mimi na wewe yawezekana hatujui undugu wao unatoka wapi, lakini tunaweza tukahisi tu. Marekani kupitia sera zao za nje wanafaidi sana katika uuzaji wa silaha, lakini pia Marekani ni mshirika wa muda mrefu wa Israeli, hawezi kumkana leo au kesho. Ni mshirika wake ambaye amekuwa naye muda mrefu. Kwa hiyo yawezekana kuna danganya toto ambayo inaonekana kwenye vyombo vya habari kwamba Israeli, kwamba kuna miito ya mataifa pengine hata washirika wa Marekani wengine kama Ufaransa na Uingereza kumtaka asitishe vita dhidi ya Palestina, na yeye anasita. Lakini anasita kwa sababu gani? Inawezekana nyuma ya pazia wale wale washirika wanaopigia chapuo kwamba vita visitishwe wanarudi nyuma na kuambia kwamba hebu bwana endelea, kwa sababu wanafaidi katika upande mwingine wa kuuza silaha. Yawezekana wao nao washirikiana Marekani katika kuuza hizo silaha. Kwa hiyo ni kiini macho ambacho kinatolewa kwa ulimwengu katika vyombo vya kimataifa vya habari, lakini nyuma ya pazia kinachofanyika ni kitu tofauti kabisa.
Naam, ni Eric Katunzi huyo, mchambuzi wa masuala ya siasa za Mashariki ya Kati, hapo akizungumza nami muda mfupi uliopita akiwa huko mkoani Kagera, kaskazini magharibi mwa Tanzania. Naam, mtazamaji, ni upi mtizamo wako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Na kwako wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, ni kusii tu ufanye hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe. Na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.